Karibu katika EM Online TV, elimu na maisha Online TV. Na leo hii tumeweza kufika katika ofisi ya afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Ludewa, na kikubwa kilichotuleta mahali hapa ni kuweza kupata maelezo mafupi. Baada ya kufanya kipindi na mkurugenzi wa wilaya ya Ludewa, aliweza kuzungumzia juu ya mikopo kwa vikundi vya ujasiriamali, mikopo isiyo na riba. Na leo hii tulitaka tuje tupate elimu kidogo juu ya namna ya mikopo hiyo inavyotolewa na sifa za kuweza kupata mikopo hiyo. Na tumebahatika kukutana na afisa maendeleo ya jamii. Tungependa kwanza kumkaribisha. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Thomas Kioi, afisa maendeleo ya jamii ya wilaya ya Ludewa. Karibuni sana EMTV.
Asante sana. Asante sana. Tungependa tufahamu ili kikundi kiweze kuitwa kikundi cha kijasiriamali na kiweze kusajiliwa, ni vigezo gani vinahitajika kufuatwa?
Kikundi cha ujasiriamali ni kikundi cha watu kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2018 na marekebisho yake na kanuni zake za 2019 na marekebisho yake ya 2020. Mwanzoni kikundi kilikuwa kinatakiwa kiwe na watu kuanzia 10, lakini marekebisho ya kanuni ya mwaka 2021 watu wanaanzia 5. Sasa kikundi cha ujasiriamali ni kikundi kile ambacho watu wamekutana kwanza kuanzia 5 kwa mujibu wa sasa.
Ujasiriamali ili kiweze kukizi vigezo na kiweze kusajiliwa kuitwa kikundi cha kijasiriamali.
Je, 5, halafu wawe na shughuli wanayofanya, na kama hawana shughuli wanayofanya, maanake waanzishe shughuli hiyo. Wakati mwingine mnaweza mkawa mmeungana, wewe unalima, huyu analima, huyu analima, mnajikuta kwamba sasa ninyi kila mmoja ana ekari 5 5, anashindwa pa kuuza. Kwa hiyo mnatengeneza kikundi ambacho kitawaunganisha kama nguvu, kitawafanya muwe pamoja. Sasa mkishafikia hatua hiyo, mkishakuwa watu 5 na kuendelea, na mna shughuli yenu ya kufanya ya pamoja ya kuwaletea uchumi, hatua inayofuata sasa ni kusajiliwa. Sasa unasajiliwaje? Taratibu za kusajili zikoje? Kwanza mtakuwa muwe na katiba. Kwa hiyo katiba yenu mtaitengeneza kulingana na mahitaji yenu, na baada ya kutengeneza katiba mnaikubali kupitisha kwenye vikao vyenu. Mkishaikubali, kule nyuma ya katiba mnasaini kwamba sisi waanzilishi wa kikundi hiki labda mko 5 au 6 au 7, mnasema kuanzia leo tunaridhia kwamba katiba hii ndio mwongozo wetu mkuu wa shughuli zetu zote za kikundi. Baada ya hapo mnaandika barua ya kuomba usajili kwa mkurugenzi mtendaji. Barua ile inapita kwa mtendaji wa kijiji, kwa sababu lazima ninyi mpo kwenye kijiji fulani, mnatambuliwa pale. Inapita kwa mtendaji wa kata. Pale kwa mtendaji wa kata kunaweza kuwa na afisa maendeleo ya jamii, lazima watambue
Ningependa nifahamu, je, hivi vikundi vinaangalia level ya elimu au, na pia kwenye swala la jinsia, kikundi kinahitajika kiwe na mchanganyiko au ni vigezo vipi vinafuata katika masuala haya?
yao, kwa sababu kwenye katiba yao mle wanasema sisi kwetu hatutafanya 1 2 3 4, sisi tutafanya 1 2 3 4, na mle kwenye katiba kunaonyesha ukomo wa wanachama. Sasa kama wanachama wanaamua kwenda kinyume na katiba, serikali ina mamlaka ya kukifutia kikundi hicho, kwa sababu katiba ilisema mtafanya vikao labda mara 3 au mara 2 kwa mwaka. Ninyi mna miaka 5 hamjafanya kikao. Kwa hiyo maamuzi yote yanayofanyika baada ya hapo ni batili. Huu ni utaratibu wa nchi nzima, ni utaratibu wa nchi nzima. Na serikali, labda niseme serikali ilizitaka halmashauri zitenge pesa kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kabla ya mwaka 2018, 18, serikali ilizitaka halmashauri zitenge. Lakini mwaka 2018 19 serikali ilitunga sheria. Kwa sasa ikawa kutenga 10% Ya mapato ya halmashauri, mapato ya ndani ya halmashauri ilikuwa sasa ni takwa la kisheria na ni lazima. Maanake kama hautengi 10% umevunja sheria na unaweza ukachukuliwa hatua. Kwa sasa hili ni jambo la nchi nzima, zinatenga halmashauri zote zinatenga pesa 10% ya mapato ya ndani.
Asante sana. Baada ya kufahamu hayo machache kuhusiana na vikundi vya ujasiriamali, naomba tuhamie kwenye upande wa pili ambapo ndo wengi sana wamevutiwa sana na hicho kitu. Ni swala zima la mikopo ya bila riba kwa vikundi vya ujasiriamali. Kama afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, tungependa tufahamu kidogo historia kidogo kwa ufupi sana, hii mikopo ipoje ipoje na ilianzaje?
Na kama nilivyosema, kabla ya mwaka 2018 serikali ilikuwa imezitaka halmashauri zitenge pesa kwa ajili ya kukopesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo baadaye serikali ikaona kwamba ifanye kama sheria. Kwa hiyo ilipoifanya kama sheria, maanake sasa hivi hakuna halmashauri ambayo haitatenga 10%. Na sasa ni lazima itenge pesa hizo, hata kama pengine wakopaji hawapo. Hatuwezi kuamini kwamba wakopaji hawapo, wapo. Sasa nani wa kunufaika na hizi pesa? Ni makundi haya matatu: kundi la vijana, kundi la wanawake na kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo taifa limeona liyape kipaumbele. Kwa hiyo vijana wanaweza kuunda vikundi vyao, na maelezo ni yale yale. Kikundi kinaanzia watu watano kwa sasa, wanakuwa na shughuli ya kufanya. Labda wao wana nguvu ya shilingi 200,000, wangependa kufanya kitu cha 1,000,000. Kwa hiyo wanaweza wakaandika andiko lao dogo la kuonyesha wanataka kukopa kiasi gani, kufanyia shughuli gani, na wanaandika andiko dogo la tunasema mchanganuo. Yaani kama tunakupa 2,000,000 au si ndio, unakwenda kuitumia kwa shughuli gani, na utatuonyesha kwamba labda utanunua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, utafanya hivi. Alafu baada ya muda utaanza kuuza bidhaa zako, labda ulitumia 2,000,000 ukazalisha bidhaa ambazo ukaja ukauza 3.5 milioni. Kwa hiyo unatuhakikishia pale kwamba 3.5 milioni utakayopata, ukitoa 2 milioni ambayo umekopa, unabakiwa na 1.5 milioni. Kiasi kwamba unaporejesha deni, unaporejesha mkopo, wewe upate hasara, kikundi kinapata faida. Na kurejesha mkopo ni kama ile mtu anaposema asante, maanake anaomba tena. Ukirejesha mkopo wako vizuri, unaruhusiwa kuomba tena. Kwa hiyo yawezekana sasa kwa uaminifu uliofanya ule wa kurejesha 2 milioni, unaweza kukopa zaidi ya 2 milioni kulingana sasa na uchambuzi utakaofanyika na mradi mtakaokuwa mmeuanza.
Asante sana. Baada ya kufahamu hayo, tulikuwa tunapenda tufahamu ni sifa zipi au vigezo vipi ambavyo vinaweza vikakifanya kikundi kikapata mkopo.
Kwanza, kikundi kiwe kimesajiliwa. Na kusajiliwa ndio yale ndio nasema katiba, taratibu zile zote. Kikisha kuwa kimesajiliwa, kinatakiwa kiwe na account benki. Kikisha kuwa na account benki, kinatakiwa kiwe na kiandike mchanganuo. Mchanganuo wa hizo pesa wanazoziomba. Halafu waandike barua ya maombi kwa mkurugenzi. Barua ile inapita kama ile barua ya kuomba usajili. Itapita ngazi ya kijiji, mtendaji ataidhinisha kwamba anawafahamu hawa watu na shughuli wanayofanya. Ngazi ya kata, mtendaji wa kata ataidhinisha akishirikiana na afisa maendeleo ya jamii kama yupo kwenye hiyo kata, kwamba hawa watu wanawafahamu na wangeshauri wao wanashauri kwamba wapate, na kuna fomu ya kujaza. Wakishajaza hiyo fomu, na kuna tunasema history binafsi, CV ya viongozi wale watatu. Yaani wanaandika CV yao, wanaambatanisha. Yote hii ni kuhakikisha tu kwamba tunafahamu waombaji kwamba wako makini na jambo lenyewe. Na hata kama kufuatilia watu tu, tunajua kabisa anafuatiliwa fulani na fulani kwa kuanzia pale kunapotokana changamoto ya urejeshaji.
Sawa sawa, asante. Baada ya kufahamu hapo, tungependa kufahamu labda kuna kiwango cha chini ambacho kikundi ambacho kinaweza kukopa na pia na kiwango cha juu kabisa kwamba halmashauri kwa vikundi vya ujasiriamali mwisho wa kukopesha ni kiasi kadhaa.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Ludewa tulianza kwanza kukopesha na 500,000. Unaweza kusema mbona mnaanza na hela kidogo?
Ilikuwa ni kujifunza, kwa sababu watu kama ni waaminifu kurejesha kwenye kidogo, watarejesha na kwenye kikubwa. Tulianza na 500,000, tukaja 750,000, sasa tuko kwenye milioni 2. Hiki ndio kiwango cha juu tunachoweza kutoa kwa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Lakini watu wanapokuja na mradi ambao katika hali ya kawaida wameuandikia unavuka zaidi ya milioni 2, uko wazi kabisa. Kwa mfano tuchukulie watu wanataka kuleta mashine ya kusaga mahindi, kuzalisha unga, hawa hawezi kukukopesha milioni 2. Kwa vyovyote vile utaanza na labda milioni 15, 20 au 30. Wanapokuja na andiko ambalo wataalamu wakishakaa wakalipitia wakasema hii kitu inafanikiwa, maanake utapata pesa kulingana na ulivyoomba, kwa sababu inaonyesha kwamba mmefanya vizuri jambo lenu kwa uhakika zaidi na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Lakini kwa miradi midogo midogo tunaanza kwanza na milioni 2, kwa sababu bado kuna changamoto hata kwa hao waliokopa milioni 2 kuzirejesha kwa wakati. Kwa hiyo sisi kiwango chetu ni milioni 2, lakini unaweza kupata zaidi ya hapo kulingana na aina ya andiko na shughuli utakayoifanya.
Asante sana. Baada ya kufahamu hayo, tulikuwa tunapenda tujue pia kama kikundi cha kijasiriamali kikikopa kinatakiwa kianze kurudisha baada ya muda gani? Mkopo inabidi uanze marejesho yafanyike baada ya muda gani?
Huko nyuma kabla ya sheria ya mwaka 2018 19, ilikuwa ukikopa pesa, tuchukulie huu mwezi wa 9, ukikopa mwezi wa 9 unaanza kulipa mwezi wa 10. Maana kulikuwa kuna muda wa mapumziko. Lakini wakopaji wakatoa maoni, tupewe muda wa matazamio. Sheria mpya ilipokuja sasa hii ya mwaka 2018 na kanuni zake za 2019 na marejeo yake ya 2021 ni kwamba sasa kikundi kikikopeshwa pesa, kwa mfano kimekopeshwa mwezi wa 9, kina miezi mitatu ya matazamio, wanaita grace period. Kwa hiyo kikopa mwezi wa 9, maana mwezi wa 9 hawatarejesha, wa 10 hawatarejesha, wa 11 hawatarejesha, wataanza kurejesha mwezi wa 12. Hii miezi mitatu imetumika kama kujiweka sawa baada ya kupata mkopo, kwa sababu tunaamini kwamba vitu haviendi kama kalkuleta, ukibonyeza hii jumlisha hii unapata hii. Kwa hiyo sheria mpya imetoa na kanuni zimetoa nafasi ya miezi mitatu kipindi cha matazamio, alafu mwezi wa 4 unaanza kulipa. Kutoka pale sasa unalipa miezi 12, unakuwa umeshamaliza mkopo.
Na pia hapo hapo tungependa tufahamu endapo itatokea kikundi kimeshindwa kurejesha kwa wakati, kimeshindwa kufanya marejesho yake kwa wakati, ni hatua gani zinachukuliwa? Yaani kwa mfano labda baada ya miezi mitatu imepita, mwezi wa 4, mwezi wa 5 ndo amekuja kurejesha, ni hatua gani zinazochukuliwa?
Cha kwanza, kwa mujibu wa sheria na kanuni, tutakuandikia barua ya kukumbusha kikundi. Kikundi X mtakuwa muwa mmeshaanza kurejesha mwezi wa 7 mfano, lakini ninyi leo mpaka mwezi wa 10 hamjaanza kurejesha. Tunawataarifu kwamba anzeni kurejesha. Kama kuna changamoto mnatakiwa muandike. Sisi tunazipokea changamoto kabisa. Yaani kwa mfano tuchukulie kiwanda, watu wamekopa pesa kwa ajili ya shughuli ya fulani ya kiwanda, si ndio? Walitegemea kiwanda kifunguliwe mwezi wa 6, si ndio? Labda mitambo ikachelewa, imefika mwezi wa 7. Huwezi kusema kwamba sawa tu kwamba huyo muda uliotakiwa afanye, hapana. Tunaweza tukakaa mezani tukaongea tukakubaliana kwamba sasa sisi labda tunaomba tulipe kwa staili hii. Tunakaa mezani tunaongea kwa kesi zile tu ambazo zinajadilika.
Sawa. Asante. Na pia tulipenda tufahamu endapo kikundi kitashindwa kabisa kurudisha, labda kimewekeza katika mradi fulani, labda katika changamoto zilizoweza kutokea, labda changamoto mbalimbali ikatokea, labda wameingia hasara na wameshindwa kabisa kama kikundi kurudisha, Na licha ya changamoto labda kuna maelewano yamekosekana katika kikundi, imetokea labda kikundi kimegawanyika na watu wamegawanyika, imeshindikana kabisa kurejesha, ni hatua gani zinazochukuliwa?
Hatua ya kwanza itajitokeza pale kwa kuto kuanza kurejesha. Tutawaandikia vikundi barua notice ya kuwataka waanze kurejesha. Tutakuletea notice ya pili ambayo tutakwambia kwamba unatakiwa kurejesha mpaka mwisho wako, labda umebakisha miezi mitatu au mmoja kumaliza. Unatakiwa kumaliza deni lako. Usipomaliza, hatua nyingine za kisheria zita. Usipotekeleza hiyo notice ya pili, maanake sisi tutakuita, tutakupeleka sasa wewe kwenye ngazi za kisheria. Kwa hiyo tutakupeleka mahakamani. Kwa sababu sisi tunakuwa tumeshakutambulisha kwa mara ya kwanza, hujajibu. Kwa mara ya pili hujajibu. Kwa hiyo ni kama ulitaka tu kudhulumu hizo pesa, na hizo pesa si za mtu, ni za umma. Wewe unaporejesha, huyu naye anakopa. Kwa hiyo zinakuwa kama pesa za mzunguko.
Asante sana. Na hapo hapo nilikuwa ningependa kufahamu katika wilaya yetu ya Ludewa, je, kuna kikundi chochote kilichowahi tokea kikashindwa kabisa kurejesha na hatua hizo zikachukuliwa?
Vipo vikundi ambavyo vimekwenda kumaliza marejesho yao mahakamani, vipo. Vipo. Lakini sisi kwetu hii kitu tunaiona kama ni mbaya, kwa sababu tunajaribu kutoa maelekezo yote mapema kabisa. Sasa kama ulivyosema, wakati mwingine kunakuwa na mitafaruku kwenye vikundi, ndio inaathiri vile. Na vikundi manake mnapokuja kukopa mnakopa kama kikundi, na mahakamani kama ni sheria inachukuliwa kwa kikundi kizima. Viko ingawa sio vingi sana, vichache vipo. Na kwa sasa watu wengi wanajua usiporejesha utapelekwa mahakamani.
Sawa sawa. Na pia kuna mtu mmoja katika kumuelezea kwamba kuna vikundi vya ujasiriamali na wanapewa mikopo isiyo na riba, aliwahi niuliza, yeye katika imani yake anaamini hakuna mkopo usio na dhamana. Je, katika hivi mikopo inayotolewa kwa vikundi vya ujasiriamali, dhamana yake inakuwa kubwa ni nini?
Kwanza zamani kabla ya sheria mpya tulikuwa tukitoa mikopo hii wanarejesha kwa 10%. Walikuwa wanarejesha mkopo jumlisha 10% ya faida. Lakini sheria mpya ikasema hapana, wananchi wamelalamika 10% inakuwa sasa kama vile mifumo ya taasisi nyingine za fedha. Sasa serikali lengo lake ni kuisaidia, kwa sababu serikali kama tunavyosema, serikali hii maanake inajibu, inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ile ya mwaka 2015 ilikuwa inasema halmashauri au serikali lazima itafute namna ya kuwawezesha makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na ukija kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ambayo ndio sasa inatumika, ile ibara ya 32 E na D zote zinataka halmashauri zitenge pesa 10% na kukopesha bila riba. Sasa dhamana ni nini? Ukienda kukopa kwenye taasisi nyingine wanasema uweke dhamana labda nyumba, makochi, vitu gani, si ndivyo? Lakini sisi kwetu serikali, ule kuwa tu pamoja kule na ule umoja kutambulika kwamba mmesajiliwa ninyi, ule umoja tu ni dhamana. Yaani kila mmoja anamdhamini mwenzake. Kwa hiyo kama mnafanya jambo, maana yake kama mmoja anataka kuharibu, huyu atamsimamia usiharibu, kwa sababu tutaumizwa wote. Kwa hiyo tunaamini kwamba kule tu kuwa kwenye kikundi ndio dhamana. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo huwezi kuipata kwenye maeneo mengine zaidi ya huko serikalini kupitia hii mikopo.
Sawa sawa. Na mwisho kabisa tungependa kufahamu nyaraka muhimu zinazohitajika katika uombaji wa mkopo.
Nyaraka muhimu zinazotakiwa kutaka kuomba mkopo, kama nilivyosema, kuwe na barua ya kuomba mkopo inayokwenda kwa mkurugenzi kuomba mkopo, na ile barua lazima isainiwe na mtendaji wa kata au wa kijiji kwanza.
kuonyesha kwamba anawafahamu ninyi mlioomba mkopo. Itakwenda kwa mtendaji wa kata kumjulisha na yeye kwamba na yeye atasaini kwa kujiridhisha kwamba ninyi anawafahamu na mna kitu mnachofanya. Na afisa maendeleo kwa kushirikiana na afisa maendeleo ya jamii wa kata kama yupo hilo eneo. Itakwenda hiyo. Barua hiyo itaambatana na vitu vifuatavyo. Kama nilivyosema, kutakuwa na barua ya maombi, kutakuwa na cheti cha usajili kile cha kutambulika, kutakuwa na fomu ambayo maalum ambayo iko kwenye kila ofisi ya kata, inachambua watu, uongozi, inachambua aina ya mradi, kama unaweza kurudisha au la. Itajazwa hiyo fomu. Kutakuwa na katika hiyo barua lazima kuwe na kitu kinachoitwa account number. Kwa sababu sisi mikopo hatuwapatii watu cash, inakwenda kwenye account. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana. Na kutakuwa na kitu kinaitwa CV, yani history maisha ya mtu, itakuwa ya mwenyekiti na mtendaji. Mwenyekiti na katibu kwa kikundi. Hawa wataleta ile kitu pale. Kwa hiyo vyote hivi vinaashiria kwamba hawa watu na mchanganuo, kwa sababu lazima tupate pesa, yani upate pesa kutokana na mchanganuo wako. Na kutokana na mchanganuo wako, mchanganuo sio ule wa kitaalamu sana, ni ule wa kuonyesha tu kwamba utatumia shilingi hizi milioni 2 kwa mfano kwenye kufanya 1, 2, 3, 4. Hizi milioni 2 zikishawekezwa hapa zitazaa kitu hiki ambacho kikiuzwa kitazaa shilingi milioni 3.5 au milioni 4. Na kama zitazaa milioni 4, maana yake mimi nitakuwa naweza kurejesha milioni 2 na sisi kikundi chetu kinabaki na milioni 2. Kwa hii sasa ndo inawashawishi wale wanaopitia maombi, kwa sababu yale maombi yanachakatwa ngazi ya idara, yanapelekwa kwenye kamati ya mikopo ya wilaya, na wenyewe watachakata, wakiridhia wanapeleka kwenye management ya halmashauri. Wakiridhia management ya halmashauri itakwenda kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango, na wale wakiridhia mikopo inatolewa.
Sawa sawa, asante sana. Naamini ni darasa tosha na naamini watakaofikiwa na video hii watakuwa wameelewa sana. Mwisho kabisa, labda maoni yako, rai yako kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu juu ya kuchangamkia fursa hii ya mkopo, mikopo isiyo na riba.
Asante mtangazaji. Mimi binafsi tu niseme serikali ina nia njema sana kwa watu wake. Niwaombe vijana badala ya kukaa kijiweni wawe na shughuli ya kufanya. Wanaweza kuwa na shughuli ya kufanya lakini wakawa wanakwama mtaji. Mitaji ndio hii kupitia vikundi. Mitaji haitolewi kwa mtu mmoja mmoja. Halmashauri inapotenga 10% ya mapato yake, fikiria tu kama ni milioni 100 kwa mwaka, nachukulia mfano, hii ni 10% ya mapato yake, si ndio? Kwa hiyo 20% ni watu wasio na ulemavu, watu wenye ulemavu. 40% ya vijana, 40% ya wanawake. Na mimi naona wanawake ndio wana nafasi nzuri zaidi, kwa sababu akishavuka miaka 36 anaingia kwenye kikundi cha wanawake. Akiwa na miaka 35 kushuka chini anaingia kwenye kundi la vijana. Kwa hiyo sasa huku wanaume tu ndio ambao ukifikisha miaka 36 upo kwenye orodha ya vijana. Kwa hiyo utakuwa kama upo kwenye kikundi cha vijana utakuwa mshauri. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba fedha zipo, vijana wawe na kitu cha kufanya. Na kweli wakiamua kufanya kazi vijana wanaweza wakatoka, kwa sababu watapata usaidizi wa pesa hizi. Isipokuwa tu nitoe wazo kwamba wasifikiri hizi pesa ni ruzuku. Hii sio ruzuku. Hii ni hela ya kukopesha ikusaidie urejeshe. Na unaposhindwa kurejesha, yani ni sawa tu kama unaenda kukopa benki. Sisi lazima tuhakikishe kwamba unarejesha, na ikishindikana kabisa tunakupeleka mahakamani. Kitu ambacho ni hatua ambayo hatutegemei kwamba tutafikia huko kwa watu wengi.
Asante sana. Hii ni EM Online TV na leo hii tulikuwa na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ya Ludewa. Tumeweza kufahamu mambo mengi sana. Pia kama EM Online TV tunaendelea kukukumbusha ewe mwananchi wa wilaya ya Ludewa na sehemu nyingine yoyote.